Mimi nimesikia juzi kuna watu wengine wanasema ati sijui Lafey na Mandera ati tuwache kubadilisha ile mfumo ilikuwapo, ilikuwa inasumbua vijana, mambo ya vitambulisho. Mnajua rais ameagiza ile program ilikuwa hapo, ile process ya kufanya vetting ambayo ilifanya vijana wengi katika Northeastern wasipate vitambulisho. Rais Ruto ameondoa hiyo program, hiyo process kwa sababu inabagua Wakenya wengine wanabaguliwa, na rais amesema Mkenya ni Mkenya, awe ni wa Northeastern, awe ni wa Coast, awe ni wa Pwani, awe ni wa Central, awe ni wa Nyanza, awe ni wa Rift Valley ama Western, Mkenya ni Mkenya. Ile utaratibu inatumiwa kupeana vitambulisho Central, Nairobi, Nyanza, Western ndio itatumika hata Pwani na Northeastern, na sio vizuri na ni kinyume na sheria kubagua wananchi wengine ati kwa sababu ya dini yao ama mahali ambao wamezaliwa. Na Rais William Ruto ndio rais wa kwanza ambaye ametoa utaratibu ambao umetumika zaidi ya miaka 60 ambao ulikuwa unabagua wananchi wetu wa kutoka sehemu hii. Ndio tunasema William Ruto aendelee, asiendelee, asiendelee? Ndio tunasema William Ruto aendelee, aendelee, asiendelee? Ndio tunasema William Ruto ni two term, ni two term, si two term, ni two term. Wacha nione two term, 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 two term. Vile vile Rais William Ruto amesema ya kwamba